Kwa majina naitwa Gift Daima Kamera, ni mkazi wa Sawe. Nimepotelewa na mtoto wangu anaitwa Brighton Gift. Amepotea mwaka 2024 mwezi wa 5 akiwa anasoma darasa la 7. Ndio tumehangaika kumtafuta kila mahali na sehemu zote, tumetoa taarifa na polisi, tumejitahidi kwa kila namna, lakini hatukufanikiwa kumpata. Tunaomba kwa yoyote atakayempata au atakayemuona, mtoto ni mrefu wastani, ana kovu kidogo kwenye mguu wake la kuungua na mafuta kidogo kwenye paja. Tunaomba atakayemuona afike kituo chochote cha polisi atoe taarifa au atupigie simu namba 0688005453. Aliaga asubuhi anaenda shuleni, asubuhi amejiandaa kama watoto wa shule, akabeba begi lake la madaftari na nguo zake za shule, akaondoka kuelekea shuleni. Lakini hatima yake tulivyofuatilia baada ya jioni kurudi, tulipomkosa tukafuatilia shuleni kesho yake asubuhi, tukaambiwa kwamba mwalimu mkuu alimtuma amuite mzazi wake kwa sababu za utoro wa shuleni. Lakini baada ya hapo hakufika nyumbani. Baadaye akawa ameenda kwenye nyumba ya gofu ambalo alijamiwa, akatoa zile nguo za shule na madaftari akaziacha, alafu akavaa nguo za nyumbani akaondokea hapo hapo. Tangu hapo hatukumuona tena, na jitihada za kumtafuta kila mahali mpaka leo hatujafanikiwa. Na polisi tumetoa maelezo ya mtoto tangu 2024, tumetoa maelezo tukapewa na RB. Polisi nao wakatembea wakatuambia kwamba ataendelea kumtafuta, lakini na sisi tuendelee kumtafuta zaidi. Hakuna ujumbe wowote aliotuachia, aliondoka ni kama alitoroka.
Kwa majina naitwa Martha Ezron Malisa. Kweli maumivu ya kupotelewa na mtoto mtu asikuambie. Maumivu ni makali sana kwa sababu hatuna jinsi, tunaendelea kumtafuta, tuna imani kama yupo iko siku tutampata. Tatizo lilikuwa ni aliagizwa mzazi na mwalimu, lakini hakutoa taarifa. Tokea siku hiyo mtoto wangu hakurudi nyumbani mpaka na leo sijamuona. Naomba Watanzania wanisaidie, atakayemuona, jina anaitwa Brighton Gift Kamera, atakayemuona atoe taarifa kituo cha polisi au serikali yoyote ya mtaa iliyo karibu naye. Serikali ya mtaa itawasiliana na sisi kupitia namba 0688005453. Hiyo namba ni ya baba mzazi. Mtoto wangu ni mrefu, maji ya kunde kidogo, sio mweusi sio mweupe, ni maji ya kunde.
Mimi naitwa Emiliana Lianga, jirani yake na Gift. Mtoto toka alivyoondoka kwa kweli tumeguswa kama majirani, kwa sababu na sisi tulipokuwa tukimtuma alikuwa hana kinyongo na alikuwa ni mtoto mtiifu tu, hana shida yoyote na mtu yeyote. Kwa hiyo tunaomba tu mtu yeyote mahali popote atakapomuona atoe taarifa ili arudi nyumbani kwa familia yake, kwa sababu hata mzazi wake Mama Braye kuna kipindi alikuwa anasema hawezi kula kwa sababu hajampata mpaka na leo.